Ningependa nione maafisa udhibiti ubora wanakuwa na aina ya wanaharakati, kwa sababu ndio mboni yetu inaangalia ubora wa elimu huko, ndio wanaojua shule ipi haina walimu wa kutosha, shule ipi majengo yake ni hatarishi, shule ipi haina vyoo. Na nikawa encourage sana wafanye kazi na ripoti ziwe zinaandikwa, ziwe consolidated, ziletwe. Lakini vile vile wao wanapiga kambi kwa wakuu wa wilaya wanapoona hali ni mbaya, badala ya sisi kuona clip zinazunguka za shule ambayo ina changamoto, alafu baadaye unasikia aliyepiga picha huyo akamatwe. Lakini wale ambao wanatakiwa waone hawawezi. Na niliwaeleza kwamba kwa sababu vitendea kazi vimeanza kuletwa na serikali hasa awamu ya sita, havijatosha, lakini magari tulikuwa tushagawa magari 80 ngapi sijui. Yeah. Ehe. Kwa hiyo magari yanapelekwa na kila kitu. Tulipomaliza mkutano ule, nadhani kwa yale niliyosema yakawa yamezunguka kidogo. Kuna mtu mmoja Mtanzania kwa Afrika Kusini kanitumia clip ya madawati yako chini ya mti. Akaniambia, "Profesa, nimekusikia bwana, tizama hali ilivyo huko bwana, pambaneni." Na mimi nikalisukuma kwa afisa mmoja anayehusika na udhibiti ubora. Baada ya kuzungumza, na alikuwepo wakati nazungumza, nikamuuliza, nikamtumia tu, nikamwambia hii imekaaje? Akaniambia, kwani tatizo ni nini? Kuna madawati na watoto wamekaa chini ya mti. Nikamuuliza hii imekaaje kwenye WhatsApp? Akaniambia, kwani tatizo ni nini? Nikaandika, hawa wamekaa chini ya mti kwa sababu hakuna madarasa au labda tu kuna zoezi maalum la kuja kukaa nje kwa ajili ya kufundisha. Akajibu, hilo watafahamu watu wa TAMISEMI. Maafisa udhibiti ubora wako Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Na kati ya vitu tulivyoongea ni umuhimu wa maafisa elimu hawa kuchaguliwa kwa vigezo vinavyofahamika, sio kwa kupendeleana kwamba Mkenda amekuwa waziri sasa ndugu zake wote sasa walioko walimu wapandishwe kwa maafisa elimu, haya wamdoe wamsonde bila kujali kama ana uwezo. Na nilizungumza nikasema ningependa nione wanachaguliwa kwa sababu ya vigezo vinavyofahamika, vinaeleweka, na tutafanya audit. Lakini sisi tunataka tuhakikishe kwamba elimu yetu ni bora, na nilisema leo kwamba nyie ndio mboni yetu, ndio mtuambie kwenye matatizo huko yako wapi. Nikawaambia hata kama vitendea kazi havijakamilika, undeni na WhatsApp group, kusanyeni information. Kwa hiyo kumbe raia akikutumia ndivyo unavyomjibu. Kwa hiyo na leo nimepata fursa hii ya kuongea na nyie. Na nyie vile vile ni mboni yetu ya serikali kuona nini kinaendelea huko. Akitokea mtu akapiga picha mambo sio mazuri, sina ugomvi naye na naomba asikamatwe. Tunataka tupate hizo taarifa tuzifanyie kazi, sio tunaficha mapungufu alafu mtu akiaibua tunataka kumweka ndani masaa mangapi? 24. Polisi kamata huyu? Hapana. Lakini kama maafisa udhibiti ubora, maafisa elimu wote mkifanya kazi, hata kama kuna changamoto, tutakuwa tunajua hizo changamoto mapema kabla ya watu wengine wenye mapenzi mema tu wanaona tatizo, wanapiga picha, hapa kuna changamoto, alafu sisi tunaiona inazunguka kwenye mitandao.
Mmejadili mambo mengi na mengine yanagusa Wizara ya Elimu. Na Wizara ya Elimu, mimi kama naibu katibu mkuu ni sehemu ya watendaji wakuu. Kwa maana hiyo nataraji kupata taarifa kamili ya baada ya mkishamaliza, na ili tuweze kufanyia sasa kazi taarifa hiyo.
Mheshimiwa Waziri, viongozi hawa wa elimu wamekuwepo hapa kwa muda wa siku 5 wakidadavua kwa kina namna bora ya kuweza kuwabainisha vijana wetu hao wenye mahitaji maalum, namna bora ya kuweza kuwasajili waingie kwenye mifumo rasmi, na ni namna bora ya kuweza kuhakikisha kuwa wanawafundisha au kusimamia ufundishaji katika maeneo yao ili waweze kupata elimu stahiki itakayowawezesha kujisaidia wanafunzi hao wao wenyewe, familia zao na kuleta tija kwa taifa letu.
Walimu na maafisa elimu maalum wapewe mafunzo ya elimu jumuishi ili waweze kudumisha kuhakikisha wanafunzi wanafundishwa katika ujumuishi. Lakini jambo lingine, Mheshimiwa Waziri, tunaomba wizara iangalie uwezekano wa vyuo vikuu, VETA na vyuo vingine kuwa angalau na vitengo hivi vya elimu maalum ili wale watoto au wanafunzi wanaomaliza elimu za msingi na sekondari waweze kujiunga katika vyuo hivi na kupata huduma stahiki.